Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo, na uko nami Thereza Ngassa. Hali ya joto inatarajiwa kuendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, na kiwango cha juu cha joto katika siku ya kesho ni nyuzi joto 34 katika mkoa wa Tanga, ikifuatiwa na nyuzi joto 33 katika mkoa wa Dar es Salaam, kisiwa cha Unguja na mkoa wa Kilimanjaro. Na maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya joto kama inavyoonekana katika ramani hii. Na kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki kati mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, maeneo yaliyoko kati mwa nchi yetu, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu pamoja na maeneo yaliyoko kusini mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na maeneo yaliyoko nyanda za juu kaskazini mashariki mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyoko katika mkoa wa Tanga na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema, alamsiki.